Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na
Muona mmependeza sana.
Asante.
Tunabarikiwa sana sana.
Maana tunabarikiwa, tunafurahi.
Mungu awabariki watu wote walioorganize programu yote, Mungu awabariki Mama Debora, Mungu awabariki kabisa sana wote mume wake.
Lakini nataka sema tu kitu kimoja pa Norway. Tusaidiane, kusapotani, tupatiane franka ya contribution, donc contribution ya organisation ya concert. Mama Debora na bwanake balidepense sana sana sana. Sasa nasi ba mama, ba baba, batoto tujikaze juu kila mtu hapa Norvege mwisho wa mwezi akosa kipata quelque chose. Tumsaidie huyu mama ili kazi ya Mungu endelee mbele, ile mwaka kesho mwezi wa 5 sasa tena takuya tumubarikie tupate franka, vraiment kazi ya Mungu iende mbele na jina la Bwana litabarikiwa.
Amen. Amen. Kwa mtazamo wako una kitu ambacho labda kilikuwa tofauti na unapendelea kirekebishwe, kwa sababu amesema kwamba tarehe 30 atarudi tena ama atakuwa na mkutano. Labda kuna kitu ambacho unapendelea kiwe kizuri zaidi tofauti na kilichokuwa leo.
Hapana.
Mimi naona afya ndio msomere, hii baridi hata.
Mtu anaishi Kinshasa baridi kwa mingi sana.
Afya ndio msomere, hii vintere ni kali sana.
Sasa Mama Lor Mbongo akuye musomere. Vintere ni tofauti kidogo.
Lakini mwezi wa 5 sio kabisa nataka jua na baridi naisha, pale itakuwa sawa sana.
Dada, wewe ni mmoja kati ambao ulihudhuria pia.
Nilifurahi sana. Mimi nafurahi juu tulikuwa naye asubuhi leo. Nafurahi gisi Mungu anatenda tena. Nafurahi sana kuona mtu mwenyewe mimi namuona kumbali. Leo kabisa nafika paka hapa Norway. Norway ni nchi mwa aisikilikanake kabisa. Ma Sweden balaijua, lakini Norway mais gisi tu anafika tu anatia migulu yake tu hapa Norway, isikuwe mara mwisho, aendelee kukuya ba mingi tena bakwe na hamu ya kufika paka hapa Norway. Juu Mungu alisemaka je vous amènerai jusqu'à l'extrémité de la terre. Hapa ndio ma extrémité ya la terre. Mbukuye, mutubarikie, nani mubarikiwe pamoja nasi.
Asante sana. Tunaona una begi, ulitoka mbali ama unasafiri tena unarudi wapi?
Nikwambie siri, mimi ndio nimtengeneza Mama Lor, ndio maana niko na mazigu, njo niko narudia sasa, lakini mimi nafurahi sana gisi na yeye alifurahi na ma service yetu. Na tena napenda tena nimwambie Debora na bwana yake na jamaa yake mzima asante kunichagua juu tuko ba mingi, lakini kama bana kuchagua ni neema ya Mungu tu. Haiko mimi na bapita benye banabakia, haiko juu mimi nafanya kazi kushinda bengine, lakini ni neema ya Mungu tu ndio ilipende kwa hivi.
Asante sana, tunashukuru na asante sana kwa kazi yako pia. Basi safari njema. Amen.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na